Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo Sheikh Sharifu Majini International, popote ulipo duniani na kufikia, nataka nikupe faida ya kichupa hiki kidogo, ambacho kichupa hiki ndani yake kuna dawa inaitwa Almit. Mimi naiita Almit na kila mtu anaiita kwa lugha yake. Hii ni dawa ambayo kama mtu ana msongo wa mawazo na kichwa kuuma mara kwa mara, kwa mtu ambaye kichwa kinamuuma mara kwa mara, narudia tena, dawa hii ya Almit kwa mtu ambaye anaumwa kichwa mara kwa mara, nenda kachemshe maji katika sufuria. Lakini kichwa hiki tunakizungumzia kichwa cha mashaitani, kichwa hiki tunakizungumzia kichwa cha majini, kichwa hiki tunakizungumzia kichwa cha kurogeshwa. Kachukue dawa hii inaitwa Almit. Nakupa faida leo. Dawa hii nenda katika duka lolote la asili, uliza dawa ya Almit. Natoa zawadi, meshanielewa eh? Natoa zawadi kwenu duniani mpate faida na Sheikh Sharifu Majini. Wewe umekuwa ulali usiku na unapata tabu katika masingizio ya kulala. Chukua dawa hii ya Almiti, nenda kachemshe maji yachemke haswa, lakini usiyafungue yale maji, yafunike. Alafu utachota hii Almiti, hesabu vidude vyake kama 7 hivi, maanake ni vidude vidogo vidogo, ukifungua unaona ni vichenga chenga, vihesabu kama 7 ama 10. Tia katika maji, usifunue mfuniko. Alafu utachukua kitambaa ama utachukua shuka. Ukishachukua shuka, maana yake nini? Utaachama mdomo wako wazi, utachukua shuka yako utajifunika, macho yako utafunga, mdomo utaacha wazi, alafu ule mvuke wa maji unatakiwa kuingie katika kichwa chako. Utatakiwa uvumilie kidogo kwa sababu dawa ni kali. Almiti kwa mtu mwenye majini inamtibu. Almiti kwa mtu mwenye kichwa kikali inamtibu. Itakutibu kwa wewe kichwa ambacho ulali, kwa mgonjwa ambaye halali, kwa mtu ambaye mwenye maradhi yanayopitiliza. Ukishapata hii Almiti, ukishajichua vizuri kwa kujipaka, kwa kujifusha, yani tunasema kama ile nyungu ya Almiti iwe kali, mdomo wa chama. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, utafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2, kwa muda wa siku 14. Endelea kujichua Almiti. Alafu utachukua punje 2 za Almiti, utakuwa unakula, tafuna. Ama ukishindwa kutafuna, utachukua punje moja ya Almiti, utaweka katika maziwa, ama utaweka katika chai, ama utaweka katika maji, utakunywa. Lakini hakikisha kama una vidonda vya tumbo, tumia na maziwa. Na dawa ya vidonda vya tumbo ninayo, kwa nini utaabike? Njoo uchukue dawa ya vidonda vya tumbo uende ukajitibie. Hiyo dawa nimepewa na Msomali na imewasaidia watu wengi sana, na watu wanakuja kuikimbilia kuichukua. Kwa hivyo Almiti hii utakunywa kwa ajili ya kutibu maradhi ya kichwa, lakini Almiti inatoa uvivu katika mwili. Na baada ya kujichua yale maji kwa kujifusha, chukua maji yale, nenda tia katika ndoo kaoge. Utatumia siku 14. Dawa hii ya Almiti itakusaidia kwa maradhi ya kichwa cha kijini. Alamsiki na Mungu akubariki.